Halmashauri yetu ya Songwe tulitenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa soko letu, na ukarabati huu ni kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri ya kina mama wanaofanya kazi eneo hili la soko pamoja na kina baba. Sasa kama halmashauri tuliona kuna umuhimu wa kuweza kukarabati soko hili ili kwanza tukiwa na tunataka kujenga soko ambalo lingine liko nje ya mji, lakini at least tuanze kutengeneza hapa ili mkae mazingira ambayo ni mazuri kwanza. Sasa kwa kuanza kabisa, kwa awamu ya kwanza tutaanza na eneo hili ambalo kina mama wanauza mboga mboga hapa, ambako tutaenda kujenga vizuri, litakuwa na paa nzuri, tutawajengea meza zile za kukaa ambazo ni nzuri sana na sehemu ya kuhifadhia vitu vyenu. Lakini tukishamaliza hapa tutahamia hapo katikati, na kwamba tumeona kwamba tuanze kufanya kwa vipande, lakini tutafanyaje ili tuweze kufika mwisho katika hili zoezi letu ambalo tunaenda kulianza? Tutafanya ushirikiano na nyie kwa 100%. Ni kwamba tutakuja hapa, tutaweka kikao, tutafanya kikao, tutashauriana wote kwa pamoja ili tukubaliane, tuongee lugha moja. Sawa eh? Sio kwamba tutawaambia tukaameni, nendeni sijui kwa hapana. Tutakuja hapa tutafanya vikao na tutaendesha vikao taratibu ili tuweze kuelewana, tuweze kuhamisha, kuweza kuanza ukarabati hapa. Lakini ukarabati wa hapo tutaanza siku sio nyingi. Tulikuja hapa pia tukaongea na mwenyekiti wa soko ambaye alikuwepo hapa, mzee wangu hapa, tukasema kwamba tunataka waanze kujiandikisha. Sasa kina mama wale ambao mlikuwa mnafanya kazi hapa ndo mjiandikishe. Mkiona yale majina sikio tutayasoma tukiwa na nyinyi na kikao kwamba mtu huyu hakuwepo, hatuhitaji. Tunahitaji kwanza yale majina ambayo watu ambao walikuwa wanafanya kazi hapa. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, ni kwamba tukishamaliza hapa hao watarudi, tutaenda katikati pale. Ni kwamba hatutaki kabisa kwamba tufunge soko, hapana. Soko huduma zitaendelea huku tukiwa tunafanya ukarabati eneo moja, tukimaliza moja watarudi, tutaenda eneo la pili. Sawa jamani, hiyo ndio planning ya halmashauri. Lakini planning ambayo ni ya muda mrefu ni kwamba tutaenda kujenga soko la kisasa la Mkwajuni ambalo lakini tutakuwa tumesha karabati hapa, na ndio maana hata vitu vingi ambavyo tutaviweka hapa ni vya muda. Kwa hiyo ndio mpango wetu mheshimiwa mwenyekiti kwa halmashauri kwa sasa. Nashukuru kabisa mheshimiwa madiwani kwa niaba ya wataalamu wenzangu kwamba mmeweza kukubali kutenga hata fedha kwa ajili ya ukarabati wa soko letu ili kupata mandhari nzuri kwa ajili ya kina mama waweze kuuza katika soko letu. Lakini pia kwa kipekee tunaendelea kuwashukuru pia kwa kuendelea kutoa kodi mbalimbali za halmashauri na bila ugomvi wowote. Hatujaja hapa jamani kama kuja kugombana hata siku moja. Lakini mnaendelea kutoa, na wale ambao wanakuwa na changamoto wanakuja ofisini na tunaongea, tunatatua kwa pamoja. Lakini kwa kipekee kabisa pia niendelee kumshukuru mheshimiwa diwani. Hichi kitu alishaanza kukiorganize siku nyingi. Na ndio maana hata kina mama tulikuwa tukija hapa nafikiri walikuwa tayari wana kitu kichwani kwamba wanajua ni kitu gani ambacho tunaenda kukifanya. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kweli kwa uongozi wote wa kata hii. Nashukuru sana.
Kwa kweli tunawashukuru viongozi wote wa serikali kwa kutuwezesha na kutuandikia soko jipya la kina mama. Hii yote ni shukrani kwa kina mama wote, mpaka mama mheshimiwa imfikie habari, tunamshukuru. Asante, hatuna mengi.
Naomba Mungu ambariki, ampe nguvu za kuendelea kutulinda sisi wakina mama wanyonge.
Tunawashukuru sana viongozi kwa kutuandalia soko letu.
Napenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi waliotuletea ndani ya halmashauri yetu ya Songwe. Naona nafikiri nawapa hongera sana viongozi wa halmashauri pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.